Wakazi wa eneo la Tana Delta katika kaunti ya Tana River wamekerwa na hali mbaya ya barabara katika eneo hilo na kuitaka serikali ya kitaifa kukarabati barabara hizo. Wakazi hao wanasema barabara hizo mbovu zinatatiza usafirishaji wa bidhaa hadi sokoni. Wakati huo huo, wakazi hao wameitaka serikali kujenga daraja katika mto Tana ili waweze kufikia vijiji vilivyotengwa.
Huu ni mto Tana katika eneo la Tana Delta katika kaunti ya Tana River. Taswira za kina mama waliokwama hapa wanatafakari jinsi watavuka mto Tana kufika wanakoelekea. Magari na pikipiki pia havijasazwa. Picha za mwanamume na mwanawe wa chini ya umri wa miaka 5 wakitembea kwenye mto Tana zinatisha. Mama huyu anatahadhari zaidi anapojaribu kuvuka mto Tana kuhakikisha bidhaa zake zinafika sokoni.
Ukitoka kwa bridge yenyewe, sasa access road ya kufika hapa ni shida. So kama tunaweza pata bush clearing, tupate barabara hata kama ni ya mara mtuwekewe mpaka hapa.
Lakini hapa hata tukilima tomato hapa ikiwa tayari ukaanza kulima, mheshimiwa, ukitoka naye hapa ukifikisha kwa soko 3/4 ile mali imeharibika.
Wakazi wanasema wakati wa mafuriko ni vigumu kufika kwenye vijiji kutokana na kiwango cha maji, uwepo wa mamba na viboko.
Sisi tunajua kukaa hapa ndani ya maji. Hii majumba yote ni maji matupu. Tuko na vikanu kidogo kidogo, ndio tunakimbia nao, tunaenda tunachukua chakula na tunaleta hapa.
Kwanza hawa wakina mama wana shida kubwa sana, Amina. Hawa wakina mama ndio wao ndio wametuzaa.
Aidha, barabara katika eneo hilo ziko katika hali mbaya na hivyo kutatiza usafirishaji mazao kutoka mashambani hadi miji ya Minjila na Garsen.
Ile watermelon inatoka hapa, it's something else. Ni watermelon ambao ingekuwa iko na pato kubwa sana kwa wale wakulima. Challenge yao ya kwanza, nafikiri tulipokuja asubuhi mliona tunafika kwa mto, gari haiwezi pita. So we had to tunachukua either dau ama wengine even wanavuka na mguu.
Mbali na tatizo la uchukuzi, wakazi hao pia wamelitaka shirika la kuhifadhi wanyamapori KWS kuwaondoa ndovu wanaoharibu mimea yao.
Badala tulishe watoto wetu, tunalisha ndovu. KWS waambie wazuie wanyama yao. Kwa wengi ya kutosha, wapeleke kwa mbuga, wapeleke kwa mbuga huko. Maana wasipeleke kwa mbuga, hapa tunapata shida.